Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu angazie kuhusu ndoto. Ndoto ni sehemu muhimu kwa afya ya hifadhi ya akili. Wafu pekee ndio hawaoti, na hawaoti kwa kuwa hawana kumbukumbu tena. Hawana kumbukumbu tena kwa kuwa hawana uhai tena. Kila binadamu lazima awe na vivuli vitatu. Kukosa kuwa na vivuli vyote vitatu ni ulemavu wa kiroho, sawa tuna kukosa kuota kabisa. Ndoto za kawaida ni uchambuzi wa matukio ya siku nzima tuliowaza, kunena na kutenda, jana, leo na mbeleni. Ni katika mchakato wa kuchuja matukio ya kuhifadhi kwenye database ya ubongo ndio watu huota, wakati huo mwili ukiwa katika dormancy state. Ni vitu vinavyotokea bila ridhaa ya mhusika. Mchakato mwingine wowote ufuatao wa ndoto za aina nyingine zile za wanga, wachawi, maono na taarifa, msingi wake ni hizi ndoto asili. Na katika mchakato huu wa kuchuja na kuchambua matukio ya kuchukua na kuacha, ndiyo binadamu ama niseme kiumbe hai hupata mtimbuliko uitwao ndoto. Ni katika mnyambulisho huu wa matukio kuna kuwa na matukio ya uhifadhi wa muda mfupi, muda wa kati na muda wa kudumu. Matukio ya uhifadhi wa muda mfupi huishia katika mlango wa 5 ufahamu, sawa na ndoto zake. Matukio ya muda wa kati huishia katika mlango wa 6 sawa na ndoto zake. Angalia, kuna ndoto za mwaka jana unaweza kuzikumbuka vizuri sana, tofauti na ndoto za wiki iliyopita. Vile vile matukio ya kudumu huhifadhiwa kwenye mlango wa 8 wa fahamu, yakiwa yamechujwa hasa kwenye mlango wa 7 na kuchambuliwa kwenye mlango wa 6. Matukio haya na ndoto zake huwa ni ya kudumu bila kujali umri wake. Je, ni kwa nini kuna mchujo kiasi hiki? Chukulia database inavyowekewa ulinzi ili isiathiriwe na kirusi chochote. Basi hivyo ndivyo ilivyo hali kwenye software ya database ya ubongo. Ubongo wako ndio data center, database ya kumbukumbu zako zote. Ukidisturb hiyo umekwisha. Vichaa na wenda wazimu huchezewa hapa pakiguswa ama kuharibiwa. Kwa ufahamu usiojua ni kwamba ndoto ndiyo maabara ya kupima na kuchuja, kuchambua, kuweka katika makundi husika aina za kumbukumbu za kutunzwa na ubongo. Asiyeota ndoto hana kumbukumbu, na tafsiri yake ni moja tu, maabara yake haifanyi kazi.